Na mtazamaji wa Zinjibartv, uhali gani popote pale ulipo, nikukaribishe leo katika jambo maalum ambapo kama ilivyo kuelekea miaka 61 ya sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar, mambo mbalimbali yamekuwa yakifanyika ya kimaendeleo na mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi kama unavyoniona mimi kuhusiana na Mapinduzi Cup. Katika jambo la Mapinduzi Cup kwa safari hii ikiwa inafanyika katika kisiwa cha Pemba, na kama ada ilivyo ni kuwa inakuwa vilabu Simba, Yanga, Azam na vinginevyo, lakini safari hii zitakuwa ni timu za taifa. Kwa hiyo basi timu ya taifa Zanzibar Heroes nao watakuwemo. Kutokana na hilo, kuna jezi ambazo kama unavyoniona nayo Mheshimiwa Rais naye ameunga mkono katika jambo hili kuweza kuchukua sehemu katika kununua jezi hizi. Basi kilichobakia ndicho ambacho anachonunua mtu mwingine. Kwa hiyo viongozi mbalimbali, wafanya biashara, watu mbalimbali wamekuwa wakijitolea katika kuweza kushajiisha jambo hili. Leo tutakuwepo hapa kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhia, naye ni miongoni mwa hao wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Je, itakuwaje? Mimi ni Watamaaman, ambatana nasi katika shughuli hii inshallah.
Salum Khamis Shafi almaruf Sheikh Salum Mardhia. Nimehamasika sana na jambo hili ambalo tunalichangia leo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa anavyojitahidi kutushajihisha vijana juu ya uzalendo wa dhati, juu ya kujitolea kwa vijana wenzetu na kuitangaza Zanzibar yetu. Kwa kweli pia tunaishukuru ZBC kwa kazi kubwa inayofanya katika masuala ya uzalendo ya nchi, vijana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya maendeleo makubwa na hatua mbalimbali ambazo sasa hivi zinaonekana kwa macho. Na nawaambia kesho kutwa katika mtanange huo utakaoanza na utakaofanyika kule Pemba, barabara safi za kwenda huko mpaka za Pemba zimetengenezwa ili tufike vizuri katika kiwanja, na alhamdulillah tunakwenda kuangalia kata na shoka, na mimi nitakuwa mmoja wapo wa kwenda kuangalia mitanange hiyo, ingawa mimi nampenda mnyama lakini mshanielewa. Lakini kwa maana hiyo inshallah siku hiyo nitaiunga mkono Zanzibar Heroes, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ushindi mkubwa kwa Zanzibar. Ushindi kwa timu hii ni ushindi wa nchi yetu. Tuko pamoja vijana wenzangu, naomba na nyinyi muunge mkono na mulifanye hili, na zaidi ya hapo na wazee pia tuiunge mkono Zanzibar.
Kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tutakuwa naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhia, naye amemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kushajiisha watu kuweza kuzinunua jezi za Zanzibar Heroes. Tunaye hapa na Sheikh, kwa namna moja ama nyingine katika kuelekea sherehe za mapinduzi ya miaka 61, miongoni mwao ikiwemo michezo hii, na safari hii hakutokuwa na vilabu, badali yake ni kwamba kutakuwa na timu za taifa, miongoni mwao ni Zanzibar Heroes. Umemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika ununuaji wa jezi, vipi katika hili? Karibu sana.
Mimi nafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, aliulizwa masuala mawili Mtume, yupi mbora wa watu?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio. Naam.
Na akaulizwa ni ipi amali bora.
Naam.
Masuala mawili tofauti, yupi mbora kuliko watu wengine?
Ndio. Ndio. Naam.
Mtume akawaambia ni yule anfaahum.
Ndio.
Umefahamu eh? Anfaahum, yani mwenye kuwanufaisha watu.
Kunufaisha, naam. Ndio, nini maana?
Ndo manake mtu ambaye anashughulika na matatizo ya watu, anawaondoshia watu changamoto na matatizo, ni kama anavyofanya Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Anaondosha changamoto, anaondosha matatizo ya watu, anashughulika na mambo ya watu, anatujengea kila kitu, mahospitali ili watu wawe wazima, mabarabara watu wapite salama, masoko mazuri watu wasinyeshewe na mvua, umefahamu, pasiwe na uchafu akapata kipindupindu, umeelewa eh?
Ndio. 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 Naam.
Kwa hiyo huyu ni mtu kwa mtu bora Dr.
Kabisa.
Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mtu bora. La pili akaulizwa na ipi amali bora kuliko yote, akasema amali itakayofanya kuwasaidia watu wengine.
Ndio.
Maana amali bora kuliko zote ni kufanya kitu ambacho kitasaidia ummati Muhammad. Kwa hiyo na yeye anafanya mambo ambayo yanasaidia umma. Hii anapata katika mizani hasanat, katika mizani ya wema wake Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naam.
Sasa na watu watakuwa wanajiuliza vipi Sheikh Salum Mardhia mambo mengine, lakini amejikita hapa katika swala hili la michezo na kuweza kununua jezi.
Man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum. Michezo haijakatazwa katika dini. Michezo ifanyike, vijana wafurahi, ili mradi michezo iliyokuwa haina vitu vingine ambavyo vilikuwa vya ajabu ajabu.
Ndio.
Mpira ni kitu cha kawaida, ni mazoezi ya kukimbia viungo.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuunga mkono rais, tunaiunga mkono nchi yetu katika jambo hili. Na hii ni kidogo tu tumefanya.
Ndio.
Rais anafanya makubwa, sisi tumefanya kitu kiduchu.
Ndio.
Unafahamu, ambacho hata hakijai, hata hakina haja hata kutangazwa hivi.
Ndio.
Lakini kwa sababu tena ndio mshakuja kunihoji, basi ni kidogo tu katika mengi tunayoyafanya.
Hakika. Ndio. Asante. Wito.
Tujitahidi sana tuwe wazalendo wa kweli. Tuache unafiki, tuache ufedhuli, tuache maneno maneno tu ya mitaani yalikuwa hayana maana.
Ndio. Ndio.
Tutizame uhalisia wa jambo na sisi tuunge mkono kwa vitendo.
Ndio. Asante sana, tuunge mkono kwa vitendo. Shukran sana Sheikh, na tunakutakia kila la kheri.
Asante. Asante.
Ni Sheikh Salum Mardhia ambaye yeye amemuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuweza kununua jezi, na kama ilivyo amekuwa ni mwenye kujitoa katika mambo mbalimbali ya khairati, na kama unavyoona mtazamaji tunavyorusha kupitia Zinjibar TV, khairati mbalimbali anazifanya Sheikh Salum Mardhia. Basi kutokana na hilo, mambo ya michezo haya hata katika Uislamu nao yameruhusiwa. Kwa hiyo kutokana na hilo basi naye amemuunga mkono Mheshimiwa Rais. Basi na wewe vile vile ambaye unayetuangalia kwa namna moja ama nyingine, tuweze kumuunga mkono katika mambo mengine mbalimbali. Mimi ni Watamaaman kutokea nyumbani kwa Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Mpaka mara nyingine, endelea kufuatilia Zinjibar TV, subscribe, like, share na comment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.